Mambo vipi mtazamaji wa VOP Online TV, na hii ni Talk to Me. Lakini leo katika Talk to Me tumekutana na muigizaji nguli ambaye ameweka historia katika Tanzania. Tutaenda kujua safari yake ya uigizaji wake ulikuwa vipi, lakini pia tutaenda kujua changamoto gani ambazo alizokuwa akikumbana nazo katika uigizaji wake, lakini ni namna gani ambavyo alivyopata nafasi ya kushiriki katika tamthilia ya Mawio. Unataka kumjua ni mwigizaji gani? Baki hapo hapo nami muda huu hapa. Nikwambie tu mimi naitwa Ashley. Asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu.
Asante. Shikamoo kwanza.
Marahaba za utokako.
Nzuri.
Karibu.
Unaweza kutuambia jina lako kamili kwa sababu wengi wao wanakufahamu kwa majina mawili, Mama Farhia ama Bi Hawa.
Nimesahau la tatu pia naitwa Habiba. Ukienda Dar es Salaam unajulikana pia Habiba.
Okay.
Jina langu Hadija Ibrahim Dau. Hilo ndio jina langu kamili.
Naam, tumeshuhudia filamu nyingi ambazo ulizokuwa ukiigiza, lakini kuna kipindi ulikuwa kimya na sasa hivi upo katika filamu ya Mawio. Hili unalizungumziaje?
Unajua kazi, kwa sababu kazi si mpaka uajiriwe. Unaweza ukakaa huna kazi, baadaye unapata. Nimekwenda nilikuweko, nimekaa Huba kule DSTV, nimeondoka, nimekaa muda, karudi tena, nimekaa tena. Sasa hivi imetokea Mawio, kina Gabo na kina Asha Mashauzi wakaniona, kwa vile walitaka na lafdhi za Kizanzibari na watu ambao mchezo umefanywa Kizanzibari, wakaona kizuri kinajiuza. Kwa hivyo wakaona nani tumfuate, Bi Hawa tumfuate, anatufaa, na mimi ndo napiga kazi.
Na je, vipi Gabo wakati alipokuwa amekufata wakati ushiriki katika hiyo filamu ya Mawio?
No, Gabo alimtumia mwenyekiti wa wanachama waigizaji Zanzibar. Ndio huyo alimfuata, mimi ndo akanifuata mimi, akanipigia akanambia. Na mimi kwenye kazi huwa sina jeuri, mkono mradi mkono unakwenda kinywani. Tumeelewana, kaniita nimekwenda.
Unamuonaje Gabo wakati tunaona haujawahi kufanya naye tamthilia yoyote ile? Hivi sasa unamuonaje yeye kama Gabo wakati sasa hivi unaact naye katika filamu ya Mawio?
Gabo ni katika mtu mmoja mzuri sana, nikwambia sana sana. Si mtu mwenye tabu, yani mtu yuko fair sana, hana shida. Yani hata ukiwa we mgeni kwanza unaanza sanaa, basi ukiwa na Gabo utaelewa na sanaa utaijua, kwa sababu ni mtu mwenye busara na kuelewesha na kufahamisha. Yani hakufosi kitu akwambia lazima fanye hapa, anakwambia fanye hapa, unajua kinakwenda hivi na hivi. Kwa hivyo mnakwenda vizuri sana, ni mtu mmoja mzuri sana, nimemuelewa sana. Naweza kufanya naye kazi muda wowote.
Na ni vipi kwenye kipande cha filamu kilichokuwa kigumu na huwezi kukisahau?
Hakuna kigumu isipokuwa labda ule wakati wa msiba kulia, maana kama hujafiwa kweli kulia nako kuna mtihani kidogo. Kwa hivyo ule wakati wa kulia inabidi lazima uyatafute machozi na ulie na ujue unalia kweli. Sasa pale kidogo unakuwa pagumu, lakini unavuta ukikumbuka tu kumbukumbu. Babangu mimi kishafariki, nikimkumbuka kwa pale kidogo, au lazima utafute kitu ambacho kinakupa huzuni. Lakini vinginevyo inakuwa ni ngumu kutoka machozi, au ni ngumu labda, na inabidi pale ndio ufusi utengeneze huzuni, ubadilishe sauti ya kulia, ujulikane kama wewe unalia. Lakini ukileta baadaye huzuni, ukiwaza vitu vile ambavyo unavikumbuka unavipenda, basi automatic machozi yatakuja na kilio kitakuja tu.
Imeshuka tasnia filamu hapa Zanzibar. Wakati wenu tunaona enzi za Bitele ilikuwa Zanzibar Films imekuwa, lakini tunaona sasa hivi haiko sawa. Unalizungumziaje hili?
Hauna nchokonoa mtangazaji. Kwa sababu kipindi kile imekuwa kwa sababu watu walikuwa wanatumwa bure. Hivi nani umfanyie kazi bure ataacha kufanya kazi kila siku? Lakini sasa hivi sanaa imekuwa, sasa hivi sanaa ajira. Kwa maana hiyo mtu anagusa, mtu ukimwambia mimi, akija mtu nikimwambia tufanye sanaa, nikimwambia kasi yangu cha pesa anachotaka atarudi nyuma. Kwa hivyo na mwana watu wengi ndo wanashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu ya nini? Malipo.
Sasa inakuwa, lakini zamani sanaa ilikuwa mtu unakwenda tu bure, unakwenda tu kufanya, unaburudika, maana zikaitwa burudani za mashaka mwanzo. Hakuna malipo, na ule daladala pia ni yako mwenyewe, wala TVZ hamlipi shilingi 10, wala tamche mnachokifanya hampoi kumbukumbu mkwambao akae nacho nyumbani. Sasa nafikiri kwa lazima ile ilikuwa bure, ndio maana ikimechangamka. Sasa mimi mtu akija akinihitaji mimi bure siendi, sababu nishajua faida ya kufanya sanaa na ninajua nini faida ya kuwa na sanaa kufanya. Huwezi kunituma bure sasa hivi. Siwezi. Tena nazungumza kweli, siwezi. Ile mtu kuja kanisaidia hapana. Kwa sababu najua tayari filamu zinalipa na ni ajira kwa sasa hivi na nimeona faida yake. Kwa hivyo na maana sasa hapa ndio maana lazima sitaluzi, kwa sababu mtu hataki kutengeneza filamu pengine itamgharimu mpaka filamu imesimama milioni 10 ama milioni 7. Sasa mtu anakuwa hana zile hata sipata, kwa maana kila mmoja anashindwa kufanya sanaa. Na sisi hapa Zanzibar hakuna, labda kama utapata producer labda ya kukudhamini akwambie chifanye, labda nitatia matangazo yangu, fanya kidogo. Kwanza watu wa Unguja, wafanya biashara Unguja pia wagumu kudhamini mambo ya sanaa. Wanaweza wakadhamini mpira lakini sio sanaa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kufanya sanaa.
Filamu gani ambayo ulikuwa ikikupatia fedha kiwango kikubwa ambayo ulikuwa huwezi kuisahau?
Huba ya DSTV, yani hiyo ndio baba lao, hakuna nyingine. Hapo pote naweza ngasimama ngakwambia ile ni baba lao. Hakuna kwengine ambapo nilikuwa napata pesa kama DSTV. Alafu pia ukiangalia ni wazuri. Yaani walipa Kiislamu kabla ya kukauka jasho. Tumemaliza, watu wanafunga vyombo, mnatia saini, unapoa pesa yako. Unaondoka pale mzuri sana. Yaani sijawahi hiyo ni, yani sijawahi zaidi ya Huba.
Sawa, na unatoa ushauri gani kwa waigizaji wa Zanzibar waliokuwa sasa hivi bado wapo chini, lakini wanataka uigizaji ukue kama tukiangalia kama Bongo, lakini bado wapo chini kabisa?
Hapo ndo pazito kuja juu, kwa sababu kuna muda hata huyo Gabo unafanya naye, kuna muda anatumia pesa yake mwenyewe. Sababu wengine wanakwenda kule kidogo kuko chini sana, inabidi kuna muda utoe pesa yako mwenyewe utumie. Sasa unamkuta hapa msanii mdogo anataka kuanza, ana pesa kiasi ya pesa. Yaani wewe unataka kuanza filamu at least basi una milioni kuanzia milioni 3, 4, na hiyo 3 kidogo labda na milioni 5. Ndio upate wasanii wazuri, upate nyumba nzuri. Kwa sababu sasa hivi nikikwambia mimi Huba nilikuwa tunakodi nyumba per day 1 million. 1 million per day. Au tunakuwa masaa 24. Yaani unaanza asubuhi mpaka asubuhi ya pili umerejesha, ile ni milioni 1. Sasa nani msanii wa Zanzibar hataki nyumba nzuri? Sasa hivi mwingine ukienda kwambia ni azima nyumba yake hataki. Kuna mwingine anakuambia nilipe umeme, unalipa umeme sawa. Kuna mradi inakuwa hii nyumba kuzipata kuna muda zinakuwa ni shida. Inabidi kuna watu wanajenga makusudi nyumba wanakodisha. Pengine unataka umtue msanii Dar es Salaam, pengine umempenda je huku. Unataka umhudumie kula, umhudumie kulala, yani kunywa, kila kitu umhudumie. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu, ndio kufanya hivyo filamu vyepesi vyepesi vya kusaidiana.
Zanzibar asilimia yao wanalichukulia swala hili kama sanaa ni uhuni. Wewe kama wewe unalizungumziaje swala hili?
Mimi mtoto akisema sanaa uhuni, kwanza anamuona hana akili. Kwa sababu kwa nini sanaa iwe uhuni? Pale unaelimisha, unaburudisha, pia unafundisha. Sasa uhuni utoke wapi? Uhuni, unajua mtu uhuni ni asili yake mwenyewe. Pengine wewe umetoka babu yako alikuwa asili yenu uhuni, mamako muhuni, babako asili ukoo mzima nyote wahuni, atacha kwa mtoto muhuni. Lakini kama huna asili ya uhuni, huyu muhuni. Na uhuni sio sanaa. Humu kuna kwenye sanaa hakuna mtu unamkuta anakula unga. Hakuna sanaa ukimkuta, labda ukimkuta ile anaeti kwamba ni kufundisha watu athari ya unga inakuwa hivi. Mkistaarabu kabisa, sanaa sio uhuni. Sanaa ni ajira, na tunashukuru Mungu tunakula, tunavaa, tunatumia na tunafanya mambo tunayoyataka.
Na vipi, kuna mtoto wako japo mmoja amekurisi ama vipi?
Amna hata moja.
Na mtazamaji wa VOP Online TV, nadhani tumepata kujua mambo mbalimbali, lakini pia umepata kujua vingi kutoka kwake kwa Bi Hawa. Nikwambie tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kutoka hapa VOP Online TV. Na mimi nikwambie tu naitwa Ashley, bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV. Kwa Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online